Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Huyu kaacha kuibia watu wote mpaka aje kujaribu kuniibia mimi. Tanga kwetu, upande wetu huu ni wangu mimi. Bahati yake kikosi cha usalama, lakini siku nyingine mashabiki wangekutoa ngeu. Tazama rangi ya fulana, utagundua jizi linatoka timu gani. Kauli hiyo ya Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambaye jana mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union wagosi wa Ndima pale Mkwakwani jijini Tanga, akaonekana kuweza kushikana mashati na shabiki mmoja ambaye alikuwa amekaa karibu yake akivalia fulana ya rangi nyekundu, na mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, lakini askari polisi ambao walikuwa na kikosi cha usalama pale uwanjani waliweza kuingilia suala hilo na kuweza kumtoa Nugaz ambaye alikuwa tayari ameshaanza kumkwida shabiki huyo ambaye alikuwa amevaa jezi ya tisheti nyekundu. Lakini ukitizama suala hili limeweza kuibua maswali mengi, pengine labda watu walikuwa wanahisi ni hasira za kuweza kupata sare ya 4 mfululizo, lakini pia wengi walihisi pengine Nugaz anatafuta kiki fulani ambazo ataweza kuhamisha tension kutoka kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kupata sare ya 4 mfululizo na tension ama stories ya mie kwake katika kujadili hichi ambacho aliweza kukifanya mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Lakini kama alivyoweza kutanabaisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaweza kutanabaisha kwamba yule mtu alijaribu kuweza kumuibia, na hapo ndipo alipoanza kukwidana naye ama kupurukushana naye katika hali ya kutaka kujihami na kutaka kumfunza adabu kwa kile ambacho kukifanya. Weza kueleza hicho ndo kilichojiri. Kwa hiyo kama video ambavyo iliweza kuonesha akikuidana na watu, lakini pia ameweza kutanabaisha kwamba yule ni mwizi, alijaribu kumuibia na yeye ndiye akaweza kukurupushana naye. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo jinsi ilivyo, na Nugaz ndo ameweza kueleza maneno hayo kuhusiana na kile ambacho kilichotokea. Lakini mwishoni kwenye caption yake hiyo kwenye ukurasa wa Instagram akaandika, tazama rangi ya fulana utagundua jizi linatokea timu gani. Hiyo ni kauli ambayo pia imeweza kufanya watu wengine wa comment vibaya, kwani rangi ya jezi ambayo ilikuwa imevaliwa sijui ilikuwa na maana gani, lakini kwa sababu Yanga walikuwa wanacheza na Coastal Union, basi pengine alikuwa shabiki wa Coast, lakini watu wengi huwa wanaamini anayevaa rangi nyekundu basi anatokea klabu ya soka ya Simba ambao ni wapinzani wa jadi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Pengine Nugaz alikuwa na maana hiyo, ama pengine alikuwa na maana ya shabiki wa Coastal Union ya pale jijini Tanga. Kwa hiyo yote kwa yote, hiyo ndo caption ya Nugaz, akajibu maswali yaliyokuwa yanawakumba mashabiki wengi kuhusiana na swala hili. Hebu niachie comment, unahisi ni kweli Nugaz alijaribu kuibiwa kadri ya video ambavyo jinsi ilikuwa inaonesha?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.